Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ametimiza mwaka mmoja tangu kuingia madarakani ukiwa ni muhula wake wa pili, huku akisisitiza kuwa uchaguzi umekwisha, hakutakuwa na mabadiliko yoyote ya utawala hadi mwaka 2020 pale utakapoitishwa uchaguzi mwingine kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984.
Mimi ndio naongoza serikali na aje sasa huyo mtu aje aniondoe, sema wewe umekaa hapa illegally, tunakutoa. Let him come and remove me, kama nao ubavu wa kikatiba na wa kisheria.
Dr. Shein amesema njia pekee ya kuingia madarakani ni kwa kuchaguliwa na wananchi kupitia uchaguzi, jambo ambalo tayari limefanyika pamoja na wapinzani kususia, lakini wananchi wametumia haki yao ya demokrasia ya kuchagua chama wanachokitaka na serikali imeundwa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanaendelea na kazi yao ya kusimamia serikali na kutunga sheria.
Nikasema mimi I am legitimate president of Zanzibar. Nipo kwa mujibu wa katiba, nipo kwa mujibu wa sheria, sijavunja sheria, sikuuchukua mwenyewe urais, nimepewa na katiba. Kaniapisha jaji mkuu kwa matokeo ya uchaguzi iliyo declare winner tume ya uchaguzi. As simple as that.
Akizungumzia taarifa za kuwepo kwa askari wanaopiga watu maarufu kama mazombi, Dr. Shein amesema hana taarifa za kuthibitisha juu ya hilo na kuahidi kulifanyia uchunguzi kwa vile vitendo hivyo vinakwenda kinyume na misingi ya utawala bora na haki za binadamu. Lakini ameshangazwa na wakuu wa vikosi kutopewa nafasi ya kuulizwa kama kweli hayo yanafanyika visiwani hapa.
Na mazombi huko. Me, I don't believe into that. The actions, this is too much. Serikali haifanyi hivyo. Na mimi I'm going to be very vigilant. Nione is it true au kuna cases after cases ya matukio. Maana na wewe mwenzangu ukitaka kuyajua waulize hao wanakuwa jina hilo wanao kubwa zao, ask them, haya umeyapata wapi? Ni sheria gani? Utaratibu gani?
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.